Alama moja. Hii alama moja watu hawataamini itakuja kutusaidia mbele, na ni alama muhimu sana kwangu mimi. Nimefurahi kuweza kupata hii alama moja kwa sababu mechi ilikuwa tough. Umeona leo hawa Ethiopia walikuja wamejipanga vizuri, na sisi wachezaji wetu walikuwa wamejipanga vizuri. Kipindi cha kwanza timu kama ilikuwa haijaelewana vizuri, lakini kipindi cha pili umeona tumecheza mpira mkubwa, tumetengeneza nafasi, tumetoka bila kufungana. Kwa maana hiyo ni kwamba hii mechi nilivyoiona, Ethiopia sisi tunakwenda kushinda dhidi ya hawa, tukienda kucheza kwao tunaenda kushinda mechi.
Umesema alama moja ni nzuri nyumbani, lakini kwa namna ambavyo Ethiopia tunawatambua na timu yao, sisi tunaonekana tuna uwezo wa kushinda. Na tunajua mpira wa Afrika mara nyingi ni timu inategemea zaidi uwanja wake wa nyumbani. Lakini sisi tumeweza kudondosha alama mbili katika uwanja wetu wa nyumbani. Hii inatoka katika mazingira gani kuelekea mchezo ujao?
Ni kwamba hatujadondosha peke yetu, na wenyewe wamedondosha kwa sababu tupo kundi moja. Sisi tumedondosha alama mbili na wao wamedondosha alama mbili. Kwa hiyo hatujatoka sifuri. Kama tungefungwa, kisema ule ukweli, mimi ningekuwa kinyonge, lakini hatujafungwa, tumepata alama moja ambayo mimi naamini hii alama itakuja kutufurahisha Watanzania siku moja. Yaani tutakuja kucheza ili kundi letu, alafu hii alama moja ndio itakayotupeleka sisi kwenye hatua inayofuata na itatupeleka AFCON. Kwa sababu wao ukiangalia Ethiopia watu kuwafunga goli mbili tunaweza kwao. Na si Tanzania sio mchezo wa kwanza kwenda kushinda away. Tumeenda kushinda dhidi ya Zambia kwao kwenye ile kufuzu kombe la dunia za naisi. Yes. Tumewafunga kwao Zambia. Zambia ni timu nzuri sana, pengine hata kuzidi hawa Ethiopia. Tumeenda kuwafunga kwao. Kwa hiyo sisi tuna timu nzuri sana ikicheza away. Na hapa tumecheza kwa sababu ya pressure, mashabiki walikuwa wengi, tumejaa uwanjani, imepelekea kwamba tukakosa kufunga goli. Na hii kwenye mpira sio dhambi. Tumetengeneza nafasi nyingi, tumeshindwa kuscore goli, kitu ambacho sio dhambi kwenye mpira. Mimi naamini kabisa tutakwenda kushinda kwao. Yaani ugenini haturudi patupu. Mimi naona kabisa tuna pointi 6 away. Mimi na ndugu yangu hapa tunaamini kabisa, na tulikuwa tunaangalia mechi tukiwa pamoja, huyu hapa Sekeli, wote tuko tunahamasisha timu ya taifa ya Tanzania, na tunaona kabisa leo mwitikio ulikuwa mzuri wa mashabiki. Japokuwa kilichotufelisha zaidi ni imechezwa katikati ya wiki, watu walikuwa makazini, lakini kwa mpira tuliouona tunaamini kabisa sisi tunatoboa.
Shukran sana. Tamani tusikie neno kutoka kwa Sekeli. Mashabiki wengi ambao tumezungumza nao bado kilio chao wanasema pale mbele kuna uhitaji wa Mbwana Samatta na Simon Msuva. Si kweli kwamba nafasi yao haipo?
Mimi niseme kweli inawezekana ikawa hivyo, lakini mwisho wa siku kocha au ndio ameamua kuita kikosi hiki na ndio ambacho kimetupeleka hapa. Tumepata sare leo, hatuna wa kumlaumu kwa sababu tumecheza, tumepambana. Ameita kwa sababu mimi sitegemea kama kocha wetu anaweza kaita kikosi ambacho kesho kesho kutwa kikamletea matatizo yeye. Hatuwezi kujua nini kimezunguka Mbwana Samatta hajaitwa kwenye timu ya taifa, sawa? Lakini tukubaliane na hichi kikosi ambacho tumeona. Watanzania tumezoea sio mpira huu, mpira mkubwa tunacheza sana leo. Na niseme tu nampongeza sana kocha wetu, ameonyesha timu yetu iko aina gani, na tuna imani kuna mchezo unaofuatia tunafanya makubwa sana huko ugenini.
Kushindwa kupata matokeo, wewe Sekeli umegoma kulishushia lawama benchi la ufundi. Lakini kuna namna mashabiki wengi wanalalamika kwamba team selection, kwa maana ya kuchagua timu kwa mara ya kwanza, kikosi cha kwanza kilichoanza kilikuwa kina makosa, that's why tulishindwa kutengeneza nafasi na kuweza kupata magoli. Wewe kwa upande wako unazungumziaje?
Mimi upande wangu kwa sababu sikuwepo kwenye uwanja wa mazoezi, ila uwanjani hapa nimeona kabisa wao waliopangwa ndio walikuwa wanatustahili kutuvusha katika hatua hii, ndio wamestahili kutupa pointi moja leo. Kwa hiyo kama kuna mchezaji ambaye kuna mtu alimpanga hawezi kutupa pointi tatu, mimi sijui kwa sababu hakufanya mazoezi. Ila kocha wetu ametuambia kwamba hawa wanastahili kutuvusha kwenye hatua hii, lakini wametupa pointi moja. Tunawapongeza, tunampongeza benchi la ufundi, tunampongeza kocha wetu, kila kitu tuna imani kitakuwa sawa baada ya hapo.
Unafikiri nini kifanyike sasa kuelekea michezo ijayo? Sasa tusidondoshe alama kiurahisi na tuweze kupata matokeo ambayo yataweza kusaidia sisi kufuzu AFCON 2025.
Benchi la ufundi limeona mapungufu ambayo imepitia kwenye mechi ya leo, kwa sababu tulikuwa nyumbani tupasa ushindi, lakini tumepata sare. Lakini kwa hiyo benchi la ufundi na wachezaji pia wataenda kufanya marejeo ya mchezo huu, na imani baada ya hapa watakuwa na kitu cha kufanya kutupa tofauti ili tuweze kupata ushindi kwenye michezo inayofuatia.
Shukrani sana.
Asanteni sana.